Kitabu cha Mezali sura ya kwanza. Mezali za Solomono mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Kujua hekima na mafundisho, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya hekima katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga akili, kumpa kijana maarifa na akili, ili mtu mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mtu wa ufahamu afikie mashauri ya akili njema. Kufahamu mezali na maana yake, maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Kuogopa Bwana ni mwanzo wa maarifa, lakini wapumbavu wanadharau hekima na mafundisho. Mwana wangu, sikia mafundisho ya baba yako na usiache sheria ya mama yako. Kwa maana yatakuwa kilemba cha neema kwa kichwa chako na mikufu shingoni mwako. Mwana wangu, kama wenye dhambi wakikushawishi, usikubali. Kama wakisema, kuja pamoja nasi, tuvizie ili kumwanga damu, tujifiche kwa siri kwa yeye asiye na kosa pasipo sababu. Tuwameze hai kama Hadeze na wazima kama wale wanaoshuka shimoni. Tutapata mali yote ya damani, tutajaza nyumba zetu nyara. Wewe utashirikiana nasi, sisi sote tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwana wangu, usitembee njiani pamoja nao. Zuiza mguu wako usiende katika mapito yao. Maana miguu yao inakwenda mbio kwa uovu, na wanafanya haraka ili kumwanga damu. Lakini wavu unatandikwa bure mbele ya macho ya ndege yeyote. Na hawa wanavizia damu yao wenyewe, wanajificha kwa siri kwa uzima wao wenyewe. Ndivyo zilivyo njia za kila mtu anayetamani mali, inaondosha uzima wao walio nayo. Hekima inapaza sauti katika njia kubwa, inatoa sauti yake katika viwanja, inalia katika pahali pakubwa pa makutano. Kwa kuingia malangoni katika mji inatoa maneno yake. Hata wakati gani ninyi wajinga mtapenda ujinga? Na mwenye kudharau kupenda kudharau, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazameni, nitawamwangia ninyi roho yangu, nitawajulisha ninyi maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mukakataa. Nimenyosha mkono wangu, wala hakuna mtu aliyeangalia, lakini mkaona bure shauri langu lote, wala hamukutaka maonyo yangu. Mimi vilevile nitacheka kwa siku ya taabu yenu. Nitazihaki wakati woga wenu unapowafikia ninyi. Wakati woga wenu unapofika kama zoruba, na hasara yenu inapofika kama upepo wa kuzunguka. Wakati taabu na uchungu zinapowafikia ninyi. Halafu wataniita, lakini sitajibu. Watanitafuta kwa bidii, lakini hawatanipata. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua woga wa Bwana, hawakutaka shauri langu, wakadharau maonyo yangu yote. Kwa hivi watakula ya matunda ya njia yao wenyewe, na watashibishwa kwa mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua, Na usitawi wa wapumbavu utawaharibu. Lakini mtu yeyote ambaye ananisikiliza mimi atakaa salama, naye atatulia pasipo kuogopa mabaya. Amina. Kitabu cha Mezali sura ya 2. Mwana wangu, kama ukikubali maneno yangu na kuweka akiba maagizo yangu ndani yako, halafu utatega sikio lako kusikia hekima na kutia moyo wako kwa ufahamu. Ndiyo, kama ukiita akili na kupaza sauti yako kwa ufahamu, kama ukiutafuta kama fedha na kuutafuta tafuta kama hazina zilizofichwa, halafu utafahamu woga wa Bwana na kupata maarifa kwa Mungu. Maana Bwana anawapa watu hekima, kinywani mwake zinatoka maarifa na ufahamu. Anawekea wenye haki akiba ya hekima njema. Yeye ni ngabo kwao wanaotembea kwa ukamilifu, ili apate kulinda njia za hukumu na kulinda njia ya watakatifu wake. Halafu utafahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatapendeza nafsi yako. Akili njema itakulinda, ufahamu utakuchunga, ili kukuponyesha kwa njia ya uovu na watu wanaosema maneno ya kuasi, wanaoacha njia za haki ili kutembea katika njia za giza, wanaofurahi kutenda mabaya na kupendezwa na ubaya wa uovu, wasio haki katika njia zao na wakaidi katika mapito yao. Ili kukuponyesha na mwanamke mgeni, hata na mgeni anayebembeleza kwa maneno yake, anayeacha rafiki ya ujana wake na kusahau agano la Mungu wake. Maana nyumba yake inaelekea mauti na mapito yake yanakwendea wafu. Kati yao wanaokwenda kwake hakuna anayerudi tena, wala hawafikiri mapito ya uzima. Ili upate kwenda kwa njia ya watu wema na kushika mapito ya wenye haki. Maana wenye haki watakaa katika nchi na wakamilifu watabaki ndani yake. Lakini waovu watakatiliwa mbali na nchi, nao wanaotenda kwa hila watangolewa. Kitabu cha Mezali sura ya 3. Mwana wangu, usisahau sheria yangu, lakini moyo wako ushike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na salama. Rehema na kweli zisikuache, uzifunge shingoni mwako, uziandike juu ya ubao wa moyo wako. Hivi utapata ukubali na ufahamu mzuri kwa macho ya Mungu na ya mtu. Haleluya. Tumainia Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye ataongoza mapito yako. Haleluya. Usiwe mwenye hekima kwa macho yako mwenyewe. Ogopa Bwana na kuacha uovu. Itakuwa afya kwa mwili wako na mafuta kwa mifupa yako. Heshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazidio yako yote. Hivi ghala zako zitajazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika mvinyo mpya. Mwana wangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usichoke na maonyo yake. Maana mtu ambaye Bwana anampenda anamwonya, hata kama baba mwana anayependezwa naye. Heri mtu yule anayekuta akili na mtu anayepata ufahamu.
Maana biashara yake ni njema kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Anadamani kuliko marijani, wala vyote unavyotamani haviwezi kusawanishwa naye. Siku nyingi ni katika mkono wake wa kuume, katika mkono wake wa kushoto ni mali na heshima. Njia zake ni njia za kupendeza, na mapito yake yote ni salama. Yeye ni mti wa uzima kwao ambao wanamshika sana, na heri ni kila mtu anayeshikamana naye. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa ufahamu alisimamisha mbingu. Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yanaangusha umande. Mwana wangu, yasiondoke mbele ya macho yako. Shika hekima njema na akili. Hivi zitakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako. Halafu utakwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Wakati unapolala hutaogopa. Ndiyo, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Haleluya. Usiogope woga wa ghafula, wala uharibifu wa waovu wakati unapofika. Kwa maana Bwana atakuwa tumaini lako, naye atalinda mguu wako usinaswe. Haleluya. Usinyimie watu mema yaliyo haki yao, wakati ni katika uwezo wa mkono wako kuyafanya. Usimwambie jirani yako, kwenda na rudi tena, na kesho nitakupa, wakati una kitu chenyewe. Usifanye shauri baya juu ya jirani yako anayekaa karibu nawe salama. Usishindane na mtu pasipo sababu, ikiwa hakukuumiza kwa kitu chochote. Usionee mtu mwenye jeuri wivu, wala usichague yoyote ya njia zake. Maana mtu mkaidi ni machukizo kwa Bwana, lakini siri yake ni pamoja na mwenye haki. Laana ya Bwana ni nyumbani mwa waovu, lakini anabariki kao la wenye haki. Hakika anadharau wenye kudharau, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Wenye hekima watariti utukufu, lakini haya itakuwa kukuzwa kwa wapumbavu. Amina. Kitabu cha Mezali sura ya 4. Sikia wana wangu mafundisho ya baba, na tegeni masikio kujua ufahamu. Maana ninawapa ninyi mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nimekuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi pekee wa mama yangu. Naye alinifundisha akaniambia, moyo wako ukumbuke maneno yangu, shika maagizo yangu na ishi. Pata hekima, pata ufahamu. Usisahau wala usikatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakulinda. Umpende naye atakuchunga. Haleluya. Hekima ni kitu cha kwanza, basi ujipatie hekima. Ndiyo, pamoja na yote uliyopata, pata ufahamu. Umtukuze naye atakukuza. Atakupatia heshima wakati unapomkumbatia. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani, taji ya utukufu atakupa. Sikia, ee mwana wangu, napokea maneno yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya haki. Wakati unapokwenda, hatua zako hazitazuizwa, na kama ukikimbia hutakwaa. Haleluya.
Ukamatane na elimu, usimwache kwenda zake. Umshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika mapito ya waovu, wala usitembee katika njia ya watu wabaya. Ujiepushe nayo, wala usipite karibu nayo. Geuka mbali nayo na kwenda zako. Maana hawalali ila wamekwisha kutenda mabaya, na usingizi wao unaondolewa isipokuwa wameangusha mtu. Maana wanakula chakula cha uovu na kunywa mvinyo ya jeuri. Lakini mapito ya wenye haki ni kama nuru inayong'aa, inayozidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani ambacho kinawakwaza. Mwana wangu, sikia maneno yangu, tega sikio lako kwa misemo yangu. Yasiondoke kwa macho yako, uyashike ndani ya moyo wako. Maana ni uzima kwao ambao wanayapata, na afya kwa mwili wao wote. Haleluya. Linda moyo wako kuliko yote unayolinda, maana ndani yake zinatoka chemchemi za uzima. Ondosha mbali nawe kinywa cha kuasi, na midomo ya ukaidi uiweke mbali nawe. Macho yako yaangalie mbele, na kope zako yatazame mbele yako sawasawa. Ufikiri sana mapito ya miguu yako, na njia zako zote zitengenezwe kwa utaratibu. Usigeuke kwa mkono wa kuume wala kwa kushoto. Ondosha mguu wako na uovu. Amina. Haleluya. Kitabu cha Mezali sura ya 5. Mwana wangu, sikia hekima yangu. Tega sikio lako usikie ufahamu wangu, ili upate kulinda akili njema na midomo yako ishike maarifa. Maana midomo ya mwanamke mgeni inaangusha asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Lakini mwisho wake ni mchungu kama pakanga, mkali kama upanga wa makali mawili. Miguu yake inashuka kwa mauti, hatua zake zinashikamana na Hadeze. Hata asiweze kuona njia sawa ya uzima, njia zake zinatangatanga naye hajui. Basi kwa hivi, wana wangu, munisikilize na musiache maneno ya kinywa changu. Ondosha njia yako mbali naye, wala usikaribie mlango wa nyumba yake. Usiwape wengine heshima yako, na wenye jeuri miaka yako. Wageni wasishibishwe na nguvu yako, na kazi zako zisiwe nyumbani mwa mgeni. Nawe ukaziomboleza kwa siku zako za mwisho, wakati nyama yako na mwili wako itakapoharibika, na kusema, kweli nimechukia mafundisho na moyo wangu umezarau maonyo. Wala sikutii sauti ya walimu wangu, wala kutegea wale ambao walinifundisha sikio langu. Nilikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya makutano na kusanyiko. Kunywa maji ya birika lako mwenyewe, na maji ya kupita upesi toka kisima chako mwenyewe. Chemchemi zako zitawanyike mbali, na mito ya maji katika njia kubwa. Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si kwa wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe. Na furahia mke wa ujana wako, kama ayala anayependa na paa anayependeza, maziwa yake ya kutoshe siku zote. Na ushangilie siku zote kwa mapendo yake. Maana kwa nini wewe, mwana wangu, utashangilia mwanamke mgeni na kukumbata kifua cha mgeni?
Maana njia za mtu ni mbele ya macho ya Bwana, naye anapima sana mapito yake yote. Maovu yake mwenyewe yatapata movu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi yake, atakufa kwa kukosa mafundisho, na katika ukubwa wa upumbavu wake atapotea. Kitabu cha Mezali sura ya 6. Mwana wangu, kama umekuwa dhamana kwa jirani yako, kama umepiga mikono yako kwa mgeni, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa fanya hivi, mwana wangu, na ujiponyeshe, kwa kuwa umejitia mkononi mwa jirani yako. Kwenda ujinyenyekeze, nasihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope zako kusinzia. Ujiponyeshe kama paa toka mkono wa mwindaji, na kama ndege toka mkono wa mwindaji ndege. Kwenda kwa siafu, wewe mvivu, fikiri njia zake na pata hekima. Kwa maana hana akida wala msimamizi wala mtawala, lakini anajiwekea akiba ya chakula kwa wakati wa jua kali, na anakusanya chakula chake kwa wakati wa mavuno. Utalala hata wakati gani, wewe mvivu? Utaamuka wakati gani katika usingizi wako? Kulala kidogo, kusinzia kidogo, kukunja mikono kidogo kupata usingizi. Hivi umasikini wako utakuja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiye na faida, mtu mwovu, anatembea njiani, mwenye kinywa cha ukaidi. Anakonyeza kwa macho yake na kusema kwa miguu yake, anafanya alama na vidole vyake. Ukaidi ni moyoni mwake, anatunga mabaya daima, anapanda mbegu ya ugomvi. Kwa hivi matata itampata kwa ghafula, atavunjwa kwa ghafula na pasipo njia ya kupona. Kuna maneno 6 Bwana anayochukia, ndiyo 7 yaliyo machukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa kusema uongo, na mikono inayomwanga damu isiyo na kosa, na moyo unaowaza mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu, mshuhuda wa uongo anayesema uongo, naye anayepanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Mwana wangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Uyafunge daima katika moyo wako, uyavae shingoni mwako. Wakati unapotembea yatakuongoza, wakati unapolala yatakulinda, na wakati unapoamka yatasemezana nawe. Maana maagizo ni taa na sheria ni nuru, na maonyo ya mafundisho ni njia ya uzima, ili kukulinda na mwanamke mwovu na ubembelezi wa ulimi wa mgeni. Usitamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa sababu ya mwanamke wa ukahaba mtu anatiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na mwanamke mzini anawinda uzima ulio damani. Mtu anaweza kutia moto kifuani mwake na mavazi yake hayateketezwi? Au mtu anaweza kutembea juu ya makaa ya moto na miguu yake haiungui? Ndivyo alivyo mtu anayeingia kwa mke wa jirani yake. Mtu yeyote ambaye anamgusa hatakuwa pasipo adhabu. Watu hawadharau mwizi kama akiiba kushibisha nafsi yake wakati anaposikia njaa. Lakini kama akikamatwa, atarudisha mara 7. Atatoa mali yote ya nyumba yake.
Mwenye kuzini na mwanamke anakosa ufahamu. Yeye anayetaka kuharibu nafsi yake mwenyewe anafanya hivi. Atapata vidonda na haya, wala laumu lake halitafutwa. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, naye hata achilia kwa siku ya kujilipiza kisasi. Hata angalia ukombozi wowote, wala hata kuwa na salama hata ukiwa unampa zawadi nyingi. Kitabu cha Mezali sura ya 7. Mwana wangu, shika maneno yangu na weka amri zangu akiba kwako. Shika amri zangu na ishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Uzifunge juu ya vidole vyako, uziandike juu ya ubao wa moyo wako. Uiambie hekima, wewe ni ndugu yangu msichana, na ita ufahamu jamaa yako mwanamke, ili wapate kukulinda na mwanamke mgeni na mgeni anayebembeleza na maneno yake. Maana kwa dirisha ya nyumba yangu nikatazama katika shubaka yangu, nikaona katikati ya wajinga, nikatambua katikati ya vijana, kijana mmoja anayekosa ufahamu, akipita njiani kubwa karibu na pembe yake, akashika njia inayokwenda kwa nyumba yake. Kwa mapambazuko, wakati wa magharibi, kati ya giza la usiku na giza. Na tazama, mwanamke akakutana naye na mavazi ya namna ya kahaba na mwenye moyo wa udanganyifu. Ana kelele na ukaidi, miguu yake haibaki nyumbani mwake. Sasa yeye ni njiani, sasa katika pahali pakubwa, naye anavizia kwa kila pembe. Hivi akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, zabihu za sadaka za salama ni pamoja nami. Leo tu nikaondoa nadhiri zangu. Kwa hivi nilitoka kukutana nawe, kutafuta uso wako kwa bidii, nami nimekupata. Nimetandika kitanda changu na mazulia na ukutani na matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na uudi na mdalasini. Kuja tushibe mapendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mapendo. Maana mume wangu hayuko nyumbani, amekwenda safari ndefu. Ametoa mfuko wa fedha pamoja naye, atarudi kwake wakati wa mwezi mkubwa. Kwa maneno yake mengi mazuri anamshawishi, na ubembelezi wa midomo yake anamshinda. Anamfuata mara moja, kama ng'ombe ndume anavyokwenda kuchinjwa, au mpumbavu kuadhibiwa katika mapingo. Hata mshale unamchoma maini, kama ndege anavyokwenda kwa haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya uzima wake. Kwa hivi basi, wana wangu, munisikilize na muangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usielekee njia zake, usipotee katika mapito yake. Maana ameangusha wengi waliopata kidonda. Ndiyo, wote ambao aliwaua ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya Hadeze, kushuka mpaka vyumba vya mauti. Kitabu cha Mezali sura ya 8. Hekima hailii na ufahamu hautoi sauti yake. Juu ya pahali pa juu karibu na njia, kwa njia panda anasimama. Kando ya malango kwa kuingia mjini, kwa kuingia milangoni anapiga kelele. Ee watu, ninawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wana wa watu. Ee ninyi wajinga, mufahamu akili, na ninyi wapumbavu, muwe na moyo wa ufahamu.
Sikieni, maana nitasema maneno yaliyo mazuri sana, na kufungua kwa midomo yangu kutakuwa maneno ya haki. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni machukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu ni haki. Hakuna neno lililopotoka au la ukaidi kati yao. Yote ni wazi kwake anayefahamu, na ya haki kwao wanaopata kujua. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa zaidi ya dhahabu safi. Maana hekima ni njema kupita marijani, na vitu vyote vinavyotamaniwa haviwezi kusawanishwa nayo. Mimi hekima nimefanya akili kao langu, na ninatafuta maarifa na akili njema. Kuogopa Bwana ni kuchukia uovu, majivuno na kiburi na njia mbovu na kinywa cha ukaidi ninakichukia. Shauri ni langu na maarifa ya kweli, nina ufahamu, nina uwezo. Kwa kusaidia kwangu wafalme wanatawala, na wana wa wafalme wanahukumu haki. Kwa kusaidia kwangu wana wa wafalme wanatawala, na wakubwa waamuzi wote wa dunia. Ninawapenda ambao wananipenda, nao ambao wananitafuta kwa bidii watanipata. Utajiri na heshima ni pamoja nami, ndiyo utajiri unaodumu na haki. Matunda yangu yanapita dhahabu, ndiyo dhahabu safi, na faida yangu inapita fedha safi. Ninatembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, ili niritishe mali wale ambao wananipenda, na nipate kujaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, mbele ya kazi zake za zamani. Nimesimamishwa tangu milele, tangu mwanzo, wakati dunia isipokuwa bado. Wakati visipokuwa vilindi, nilizaliwa. Wakati zisipokuwa chemchemi zinazojaa maji. Wakati milima isipowekwa bado, mbele ya vilima nilizaliwa. Wakati asipoumba bado dunia, wala mashamba, wala mwanzo wa mavumbi ya ulimwengu. Wakati alipoweka mbingu nilikuwa pale. Wakati alipoweka mviringo juu ya uso wa kilindi. Wakati alipofanya imara mawingu yaliyo juu. Wakati chemchemi za kilindi zilipopata nguvu. Wakati alipowekea bahari mpaka wake, ili maji yasiasi amri zake. Halafu nilikuwa pamoja naye kama fundi la kazi. Nikakuwa furaha yake kila siku, nikifurahi siku zote mbele yake. Nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wana wa watu. Haleluya. Kwa hivi basi, wana wangu, munisikilize, maana heri wale wanaoshika njia zangu. Sikieni mafundisho na muwe na hekima, wala musiikatae. Heri ni mtu ambaye ananisikia, anayeangalia siku zote kwa malango yangu, akingoja kwa nguzo za milango yangu. Maana yeye ambaye ananiona mimi anaona uzima, naye atapata ukubali kwa Bwana. Haleluya. Lakini mwenye kunikosea anaumiza nafsi yake mwenyewe. Wote ambao wananichukia wanapenda mauti. Kitabu cha Mezali sura ya 9. Hekima amejenga nyumba yake, amechonga nguzo zake saba. Ameua nyama zake, amechanganya mvinyo yake, ametandika meza yake. Ametuma vijakazi wake, analia juu ya pahali pa juu pa mji.
Mjinga yeyote ageuke na kuingia hapa, naye asiye na ufahamu anamwambia, kuja ule wa mkate wangu na kunywa ya mvinyo niliyochanganya. Ninyi wajinga, acheni ujinga mpate kuishi, na mtembee katika njia ya ufahamu. Yeye anayekemea mwenye kudharau anajipatia haya, naye anayeonya mtu mwovu anajipatia kipaku. Usionye mwenye kudharau asikuchukie. Kemea mwenye hekima naye atakupenda. Haleluya. Fundisha mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Fundisha mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Woga wa Bwana ni mwanzo wa hekima, na kujua mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa njia yangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Kama wewe ukiwa mwenye hekima, una hekima kwa wewe mwenyewe. Na kama wewe ukizarau, utaichukua peke yako. Mwanamke mpumbavu anapiga kelele, yeye ni mjinga wala hajui kitu. Naye anaketi mlangoni mwa nyumba yake, juu ya kiti pahali pa juu pa mji, ili kuita wale wanaopita katika njia zake. Kila aliye mjinga ageuke kuingia hapa. Naye asiye na ufahamu anamwambia, maji ya kuiba ni matamu, na mkate unaokuliwa kwa siri unapendeza. Lakini hajui ya kuwa wafu ni pale, ya kama wageni wake ni chini katika Hadeze.